Waheshimiwa waliote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima kukutana leo tena katika tukio maalum hapa katika kata yetu ya Iganzo. Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Baada ya hapo, Mheshimiwa, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na iliyotukuka ambayo anaifanya katika jiji letu la Mbeya. Lakini kazi hizi zisingekuja kama si Daktari Dr. Tulia Ackson ambaye naye tunamshukuru kwa kiwango kikubwa sana. Waheshimiwa Wanaiganzo, huu mkutano wa Dr. Tulia mimi naomba niseme machache sana. Haya machache ninayosema, la kwanza, Mwenyezi Mungu ametuteremshia neema katika jiji letu la Mbeya. Hii ni saa ya ukombozi na hizi ni zama za ukombozi. Jiji la Mbeya tulikuwa hatuna maendeleo. Jiji la Mbeya shule zetu zilikuwa zimechakaa. Jiji la Mbeya zahanati tulikuwa hatuna za kutosha. Vituo vya afya tulikuwa hatuna. Lakini toka ameingia mama Dr. Tulia kapambana, kazi zinaonekana. Hawa mjioni. Tuna zahanati za kutosha, tuna vituo vya afya vya kutosha. Dr. Tulia ni mpambanaji, Dr. Tulia ni mnyenyekevu, Dr. Tulia ni msikivu. Kwa hiyo wana Mbeya, katika mioyo yenu, pamoja na kumweka Mwenyezi Mungu, kuweka waume zenu na wake zenu ndani ya moyo wenu, tafuteni nafasi japo pembeni kidogo, basi mumweke Dr. Tulia. Kila unapotembea ukiona maendeleo, sema Dr. Tulia, Dr. Samia, Dr. Tulia, Dr. Samia, Dr. Tulia, Dr. Samia. Mjue kwamba haya maendeleo hayaji hivi hivi. Kuna mama ambaye anapambana, kuna mama ana uchungu na Mbeya, kuna mama anawapenda wana Mbeya, kuna mama anaipenda Mbeya, naye ni Dr. Tulia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wana Mbeya, niwaombe sana wana Iganzo na wana Mbeya, Dr. Tulia, weka katika moyo wako nafasi ya jina lake. Baada ya Mwenyezi Mungu, baada ya mumeo au mkeo, pembeni yake weka jina la Dr. Tulia. Ili itakapofika 2025 usisahau kwamba Dr. Tulia anatudai na deni dawa yake ni kulilipa. Lipa deni kwa Dr. Tulia, lipa deni kwa Dr. Samia ili mambo yawe mazuri. Lakini waheshimiwa, niwaambie, Dr. Tulia alinipa maelekezo, Mstahiki Meya Iganzo tunatakiwa madarasa. Mheshimiwa, kwa maelekezo yako na maagizo yako, mpaka sasa Iganzo tumewaletea jumla ya shilingi 600 milioni 678 kwa ajili ya madarasa, kwa ajili ya vyoo. Kwa hiyo hizi fedha ni maelekezo ya Dr. Tulia ambaye ni mbunge wangu, alinielekeza Mstahiki Meya, pelekeni kule wananchi wa Iganzo wakapate madarasa, watoto wakapate vyoo. Na mheshimiwa, niseme mbele yako, bado Iganzo kuna shida ya vyoo, kwa hiyo tutaendelea kuleta tena fedha katika mgao mwingine wa mapato ya ndani ili hili zoezi liishe kabisa katika kata ya Iganzo. Lakini mheshimiwa Spika, mimi niendelee kuambia kukushukuru. Mimi binafsi huwa nasema kila siku namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa umea wakati wewe ndio mbunge wangu, kwa sababu sasa natembelea nyota ya Dr. Tulia. Hapo vipi? Ukipenda usipende, kama upendi kale wembe, vunja viwembe kula. Mimi ndio meya wa sasa, natembelea nyota ya Dr. Tulia. Hata watu wamesema hivi, kaa na muuza mafuta uzuri utanukia mafuta uzuri, ukikaa na mtu anayechoma mkaa utanukia harufu ya mkaa. Si mnaniona mimi ninapopendeza? Si kama dada yangu anapopendeza? Anapopendeza Dr. Tulia na mimi ndio ninapopendeza, kwa sababu nimekaa na mafuta uzuri. Kwa hiyo mimi hata wakisema mimi natembelea nyota ya Dr. Tulia ni wa, kwa sababu ulianza naye, hamasa, ulianza naye. Sasa hapo, lakini mwisho ni mheshimiwa mbunge, nimshukuru sana diwani wa Iganjo. Huyu kijana ni diwani machachari, diwani ambaye anajitambua, diwani ambaye Iganzo. Unajua Iganjo na Iganzo kama Putin na wale Wahindi kule nafanana fanana. CCM oye! Kwa hiyo mheshimiwa diwani wa Iganzo, diwani ambaye anajitahidi, anajituma na huwa kama ana jambo asiti kuja kulileta na sisi tunalifanyia kazi. Niwaombe wana Mbeya, tusije tukakosea. Usisikilize maneno ya wahuni. Wahuni juzi walikuja Isanga, eti wanasema mimi zeruzeru. Hivi nafika mahali. Sasa waangalie, nafika mahali wanaanza kunyanyapaa binadamu wenzao.
Sasa watakuacha kweli wewe? Wewe umewahi kusikia Dr. Tulia ananyanyapaa mtu? Sasa wao wananyanyapaa watu. Sasa msiwasikie, wale ni wahuni, hawana walichokifanya. Kazi yao ni kuweka matumbo makubwa, mashati wanavaa ambayo hayapatikani, wanatuletea hasara vitambaa vya kushona mashati makubwa. CCM oye!